Gilly Bonny Online TV.
Habari zenu waandishi wa habari, taarifa kwa niaba ya vyombo vya habari. Sisi wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kwa jina la wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa rai kwa wamachinga wote wafanyao biashara ndogo ndogo nchi nzima kutekeleza mfumo wa kuwa na viongozi wa kuchaguliwa na wa kupigiwa kura na kuwa na ukomo wa muda wa nyadhifa zao au madaraka walio nayo, ambazo nafasi hizo kama vile mwenyekiti, katibu na wajumbe wa mitaa ambako tunakofanyia biashara zetu. Mwenyekiti, wajumbe wa mitaa tunakofanyia biashara zetu. Lengo kuimarisha utendaji kazi wa sekta hii, kuifanya ikue kwa kasi, kukuza uchumi ambao utasaidia kuongeza pato la taifa, lakini pia kutaleta ushirikiano, umoja, kufahamiana na kusaidiana. Sanjari na hilo, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, akishirikiana na makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunawashukuru sana viongozi kwa kuweza kuitambua sekta hii na kuweza kutusaidia sisi wajasiriamali wanyonge. Sekta hii ya wamachinga itakuza uchumi, mfumo mzuri wa utendaji usioleta bugza wala kuvunja sheria kwa wafanyabiashara sisi, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Pia tunamshukuru Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuitisha mkutano wa wamachinga wote Tanzania kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi kwa kuleta kuisaidia kutuunganisha na sekta hii ya kifedha, kutuombea kwao kutupunguzia riba, lakini kubwa kuliko ni ile ya kutatua kufuata wizara ya kutusimamia na ambao ni TAMISEMI. Inaonyesha jinsi serikali ilivyokuwa na nia njema sisi familia yetu na taifa kwa ujumla. Pia tunawaomba wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote, halmashauri kuwahimiza wamachinga kwenye maeneo yao kwenda kuchukua vitambulisho vipya kwa ajili ya kuendesha kazi zetu na kuweza kuchangia pato la taifa. Maana wamachinga tukiwa na kitambulisho itatuwezesha kufanya kazi zako bila kubuguziwa. Na imeandaliwa na Masudi Isa, imeandaliwa na msemaji wa wamachinga Masudi Isa Masudi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wamachinga tunaiomba Wizara ya TAMISEMI, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa tawala waweze kushuka chini, kwa sababu bado si wamachinga tuna changamoto nyingi sehemu zetu tunazofanyia biashara. Uongozi tuliokuwa tumekuwa nao huko nyuma ilikuwa ni uongozi wa wanaharakati. Uongozi wetu, miongozi yetu hatujachaguliwa. Hata mimi mwenyewe ni mmoja wa harakati wa kiongozi wa machinga Kariakoo na msemaji wa machinga manispaa ya Ilala. Baada ya kuja Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuonyesha njia njema, njia zenye mafanikio kwetu sisi wa machinga. Kwa maana tunaiomba serikali zile taasisi tulizokabidhiwa ili tufanye nazo kazi, ikiwa TAMISEMI, tunaomba TAMISEMI wasikae maofisini, watume mawakala wao waje chini huku, kwa sababu huku chini bado kuna matatizo, kwa sababu viongozi wetu tuliokuwa nao wengi wao hatukuwachagua, tulikuwa kama mfumo wa wanaharakati. Hata mimi mwenyewe ni msemaji wa machinga, lakini sikuchaguliwa. Tulianza kwenye mfumo wa harakati, baadaye tulivyokuja hivyo tukakabidhiwa na mamlaka ya serikali, tukaanza kuwatawala watu wetu. Tuna miaka 7 kwenye uongozi wetu kwa hapa Kariakoo, hatujachaguliwa, na kuna changamoto nyingi ambazo leo zinajionyesha Kariakoo. Watu wanapanga katikati ya barabara, Watu wanajenga vibanda kwa sababu mfumo wa uongozi wetu hausimamii haki. Vile vitu ilibidi kama viongozi ambao tuko indipu ilibidi tunavifanyia kazi. Kwa maana tunaomba mamlaka husika zilizokabidhiwa hii jukumu hili ishuke huku chini, ije huku itume watu, ije kutuangalia maeneo yetu tunafanyia biashara, ili waje kuangalia changamoto ambazo zinatukabili, kwa sababu tunajua serikali ya John Pombe Magufuli ina nia njema ya kutuinua sio wajasiriamali. Lakini viongozi wetu wakiwa wanapata taarifa kupitia juu, kwa sababu leo anaweza kuja mwenyekiti akamwambia ili kuja kuangalia chini huku ni tofauti na mazingira yalivyo huku chini. Kwa maana tunaomba sana, na tunaomba viongozi wengine au wamachinga wengine Tanzania mzima kule kwenye maeneo yao, kama uongozi ulikuwa na matatizo, basi wafanye utaratibu tuweze kuchagua viongozi ambao tutaenda sawa na hizi fursa ambazo atatupa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lingine, tunajua serikali imetambua chama chetu cha SHIUMA, na sisi kama wamachinga, kwa sababu tunachotaka sisi ni maendeleo, tunaikubali SHIUMA na tumeipokea kwa mikono miwili SHIUMA kama chama chetu cha kutuweza kutusimamia sisi. Lakini kwenye SHIUMA hii, kwa sababu hao watu walikuwa kama ni wanaharakati, tunawakubali mpaka leo hii. Tuna makamu mwenyekiti, tuna mwenyekiti, wale wote tunawakubali, lakini tunahitaji tuanze kutengeneza mfumo huku chini. Tukishatengeneza mfumo huku chini wa kuchaguliwa kupata viongozi ambao tumewakubaliana sisi wenyewe wa machinga, alafu baadaye huko SHIUMA tufanye mabadiliko, tuweze kuwapata watu ambao wataendana na fursa ya Mheshimiwa Rais. Naomba sana Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru sana Waziri Mkuu, baada ya kuja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wakati siku anazindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais alimkabidhi majukumu Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kwetu, ikiwezekana tupewe semina, kwa sababu sisi wengi hatujasoma, kusema ukweli, wengi hatujasoma, lakini tulihangaika hizi, tulihangaika na mabomu na huku na huku. Kwa maana hata unavyomwambia kiongozi, unamwambia machinga swala la viongozi, kuna wengine watakuelewa, wengine watuelewi. Lakini kwa sababu serikali imetutambua rasmi, tunaomba viongozi washuke chini, waje huku chini, ili chombo hichi cha SHIUMA ambacho leo hii tumekikubali sisi tuanze kukitengeneza huku chini, ambacho chenye makubaliano na wamachinga wote. Lakini tunaweza kutumia, serikali inaweza kutumia makosa ikaja kuiamini SHIUMA. Kumbe SHIUMA ambao watu walijiorganize tu wenyewe, hawakuitisha mkutano, hawakuchaguliwa. Leo unapotaka kuja kuwakabidhi chombo kama hichi cha kutetea sio maskini, baadaye tukapata fursa, lakini zile fursa zikashindwa kutufikia sisi, kwa sababu kama hapa Kariakoo tumekutana si vyama vingi. Palikuwepo Cosbo, walikuja hapa Kariakoo, palikuwepo Shirikishi, walikuja hapa Kariakoo, lakini wale Shirikishi ilikuwa ni hao ni kuja kutuchukulia pesa tu sisi wa machinga. Sasa mfumo ule ambao ulikuja Cosbo, mfumo ule ulikuja Shirikishi, hatutaki tuje kufikia katika mfumo ule, tuwapate viongozi bora ambao kila machinga atamwamini kiongozi yule. Nashukuru sana kwa hilo, nawashukuru sana waandishi habari, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Waziri Mkuu, namshukuru Mama Samia Suluhu makamu wa Rais, nawashukuru wakuu wa mikoa, na waomba sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ili jambo kama liko mikononi mwao wasitekeleze maagizo ya machinga wakiwa maofisini, kwa sababu si wa machinga, si waelewa wengi. Waje chini watupe semina jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ya kutengeneza maisha yetu. Sisi wa machinga ni matajiri sana ndugu zangu. Tukisema tuweke tu 300 300, Kariakoo tuko wa machinga karibu 3000. Ukipiga kila siku tunaweka 300, na hakika kutengeneza SACCOS ya kwetu, tukaleta pato la taifa, tukaisaidia serikali yetu. Kwa maana hivyo vitu tunaviomba na sisi tunaiomba SACCOS. Kama mimi hapa naitwa Masudi Isa Chauka. Mimi nimetengeneza kwa baada ya kuonekana mfumo wa Kariakoo wa viongozi wetu hauendi vizuri, nilikusanya akina mama tukatengeneza mfumo wa kikoba kwa niaba ya kukopeshana. Mpaka leo hii kikoba chetu tunakopeshana mpaka milioni 2. Sasa huu mfumo kuna baadhi ya wamachinga wenzetu wanautaka nao uwafikie. Sasa hatuwezi kuwafikia kwa kuunganisha mtu mmoja mmoja, utufikie endapo tumepata viongozi bora ambao wataweza kutuunganisha pamoja na kututengenezea SACCOS na kuweza kukopeshana si wenyewe kwenyewe bila hata kuyatafuta hayo mabenki ambayo serikali imeturuhusu tufanye nayo kazi. Kwa kusema haya, namshukuru Mheshimiwa Rais, na rais sisi tuko naye pamoja, na tulikuwa tunaomba 2025 hata sisi tuko timamu kwa kuandamana ili rais asiondoke madarakani, ili azidi kutuongoza, kwa sababu nchi yetu kama imepata uhuru hakuna serikali yoyote, hata serikali ya baba wa taifa haijawahi kutujali si wanyonge. Lakini kwa rais huyu amekuja indipu na kweli amemtuma Mheshimiwa Waziri Na amekuja kwetu na kuna watu walitumwa, tulikaa semina na tulielekezwa na wale viongozi ambao walikuja kwetu, walitupa uhakika zaidi, wakasema basi twende kwenye maeneo yetu tuhamasishe wamachinga wetu ili tuweze kutengeneza mfumo rafiki wa kuweza kuinuana wenyewe kwa wenyewe bila kutegemea hata mabenki. Na bado semina jinsi gani ya uendeshaji wa pesa, kwa sababu si bado tuna uoga uoga wale kupigwa mabomu na nini na nini, kwa maana bado hata hii kauli ya juzi leo wamekubali tu wachache, lakini bado wengine bado wana wasiwasi. Kwa kusema hayo, nashukuru sana.
Mimi naitwa Rajabu Amri Maundu, ni mfanyabiashara ndogo ndogo mtaa Kariakoo. Kwa mida yote ya utawala iliyopita,
Leta sauti.
kwa mida yote utawala wote uliopita, marais wote waliopita, mimi wamenikuta Kariakoo na wale walioondoka na wakaniacha. Na haya yote tunashukuru kwa sababu ni kitu kimeshafanyika na tayari kimeshapita, ila tulibaki na ile ambalo lipo sasa hivi tunaendelea nalo. Ila naomba kulielekeza kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, kwamba sisi wamachinga bado hatujafikia hatua ya kujitawala wenyewe. Lazima kwanza awepo mtu wa kwanza kutawala, aanzie chini waliko wamachinga wenyewe, kwa sababu huku juu hizi taarifa zinaenda juu tu, huku chini hazifiki, kwa sababu huku ndio kuliko wale wahusika walengwa. Kwa sababu mlengwa mwenyewe ni machinga yule ambaye anashika mfuko kama huyu. Sasa akikuona kama mtu kama huyu utamnyingia, anakukimbia, kuelewi, anakuogopa, anaamua kukaa pembeni akukimbia. Lakini ninachotakiwa kwanza tumfuate mtu kama huyu, ili tumfuate kuanzia chini, ili tumuinue mpaka kumleta juu, kwa sababu tunatafuta kitu cha umoja, na umoja ni ushirikiano. Kama hatuna ushirikiano hakuna umoja. Kinachohitajika ni kwamba mpaka dakika hii toka tumekaa hapa Dar es Salaam au tunaishi na wamachinga wenzetu mpaka leo hii hatuna uongozi uliokamilika, haupo uongozi wa kusema huu ndio umeteuliwa na wamachinga kama wamachinga wenyewe, asili ya wamachinga, hakuna uongozi huo. Wote ni propaganda tu, wamejichukua wamechomwe nini nini, basi mimi mwenyekiti, mimi katibu, lakini aliyeteuliwa hamna. Kwanza tunaloomba kwanza uongozi, tuteue uongozi husika wa machinga ambao utambulike serikalini kwa ni uongozi wa machinga, ili watateuliwa na wamachinga wenyewe kama wamachinga wenyewe walivyo, lakini sio kwa kutumia tu mtu fulani mtu fulani wakabebana, sisi ndio viongozi wa machinga, bado hatutafika. Kwa ninachoomba kwanza mimi kwanza serikali ituangalie sisi kuhusu hili swala letu lianzie chini, ili tupate viongozi waliokuwepo bora. Alafu hapo ndipo tutaanza kurekebisha ratiba ya wamachinga kuweza kujitambua wenyewe, baada kwa sababu tutakuwa tunaanzia mfumo wa chini waliko wale wanyonge mpaka tunafikia huku kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, yani kuanzia hawa TAMISEMI, sijui hawa wakuu wa wilaya, yani wale ambao ni wako juu, yani washuke chini. Kwa sababu wanapokuja kuchukulia juu juu hakuna kitu, kwa sababu kule kuna watu tayari wameshakamilika, hao wahusika wenyewe wako chini huku bado hajielewi. Sasa tutafanikiwa nini? Kwa mimi nilikuwa naomba sana kwamba tujitahidi sana kwa uchaguzi ufanyike. Hilo mimi ndio ambalo nalihitaji. Wamachinga wakae wenyewe, wateue viongozi wao waliowapenda wao katika mioyo yao, ili wawatawale katika sekteni zao za kazi, ili haya maisha yaendelee. Bila kuteuliwa kiongozi kutoka huko chini, hapa utakuwa hakuna utawala, hapa utakuwa ujanja ujanja tu, kwa ingilia huyu, huyu kaingilia huku, katokea huku, huyu kaingilia huku. Ndio hivyo basi, itakuwa ni mvurugano. Lakini ombi langu la kwanza naloliomba mimi, yani viongozi wale watuanzie chini kwa wamachinga, kwa sababu si ndio wamachinga wenyewe. Si ndio tulianza Kariakoo kupigwa mabomu, watu tumevuliwa makanzu, tukatembea vyupitupu hapa town. Unaona harakati hizo sasa tutafanyaje? Hamna jinsi. Na mimi natafuta riziki wanangu wa kale. Sasa nitaenda kukaa nyumbani, nani ataniletea riziki? Lazima niwepo hapa. Umenivua kanzu leo, nimekimbia, nimeenda hapo, nimechukua fulana, nimevaa, nimerudi tena lodi. Napigana ili napambania maisha watoto wangu wa kale. Kwa mimi nilikuwa naomba sana, yani serikali sisi tuangalie kwa mfumo uliokuwepo mzuri kwa sisi wanyonge, kwa sababu sisi ni wanyonge. Mpaka tumempata Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametufikia hatua hii, basi mimi nashukuru sana. Ila hawa viongozi wake anawatuma kuja kutendea sisi kazi, waanze chini. Sasa ukienda kuanzia kwa mtendaji au nani, tufanye kwa huko nani TAMISEMI, atajuaje matatizo ya mtu kama huyu? Atajuaje? Haiwezekani akajua. Unaona? Kwa hiyo lazima mfumo tunayouomba kwanza, kabla ya yote, kwanza uongozi wa machinga hakuna Kariakoo. Miaka 7 utawala gani bila kuteuliwa na wananchi?
Ilitokea wapi wewe? Wewe ulisikia wapi? Miaka 7. Ndio maana unaona mimi nawaita wauni tu, hata wenyewe wakiwepo, mimi na wenyewe wauni tu, hakununulia mtu wote. Nani ale ni wapi walikaa wananchi hao wa machinga wakalia wakateua kwa hao ni viongozi wetu sisi wa machinga? Wapi? Mkutano ulifanyika wapi? Ni uongo. Kwa kwanza tunataka kwanza uongozi wa machinga uanze chini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.